Pea mtu simu ananitusi asu.
We know each other. Usiweke Chiri kwa hiyo category juu Chiri atashuka juu yetu.
Ndio nakuuliza, unapatiana simu nitukane because you are my destiny helper.
Hapana, sijakubali, si nimechukua na nikasema I'm sorry.
Umepatia mtu simu ananitukana Snow White because umeni help.
Me and you are supposed to say hapana, siwezi kubali.
All the time ukinisaidia, you drink the alcohol, you come and insulting me.
Hapana. Oh, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
All the time if you help me, you drink the alcohol, you come and insult me.
Usiseme hivyo juu pia. Okay, sasa uongee hadi umalize.
You know, it's not, I'm a human being too. Mimi ni mtoto wa wenyewe.
Okay, so ongea.
Wewe unipea kunitukana nazo ama
Sio unafikiria. Wacha nikwambie Nyakoro, ujinga uko nao, that's because you think just mimi na wewe, mimi
haya, wacha nikae na hiyo jinga yako, mtoto wa mwerevu, msomi wa majuu. Mungu akubariki sana and asante sana for helping me. Be blessed. Kama hiyo ndio destiny helper mtu anafanya ili mtu disrespect, afadhali ukae tu na vitu zako. I don't even force anybody to help me. Mi Mungu ananipatianga tu watu wananisaidia, na sijaiona mtu yoyote akini address wenye wameni help. Watu wengi wananisupport, not even Snow White. Watu wengi hawajawahi ni jua, najua ile heshima nakuanga nao na magifters. Niko na heshima kubwa sana na wenye wameniinua, but this lady is always insulting me. I don't know why. Sijui mimi ndo downfall yake. All the time akinipea kitu anakunywa pombe, anaanza kuhesabu, nilikupea hii, nilikupea hii, nilikupea hii. Why are you giving me if you are talking about them all the time? Mbona mnapatia watu vitu kama mnakuja kutu disrespect? No matter mimi sina, niko na shida aje? Mbona mtupe vitu mkitu count? Why? If you help somebody,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
najua hapa Githurai, kila mtu comment section analia Nyakwar na Snow White wana joke. Unapea mtu simu anitusi for real. Ni nini hiyo sana? Nilisema hadi unaambia hao mademu anitusi. Ni nini hii sana?
Zia, sikunywangi anything.
Ni jokes, jokes.
Naomba unga. Sijakula siku 3.
Pole. Hiyo siku Mungu amekupatia upige magoti umwabudu ukirukaruka by kesho God atakuwa amefanya something. So make sure siku yenye umekosa chakula, kneel down and pray to God, my love. Hiyo siku Mungu amekupatia siku ya kurepent, wache pombe mingi na umrudie, usikunywe pombe tena. Sasa siku yenye una chakula mtoto wetu na kuadvise sasa Kenya nzima. Ndio unajua unaishi hapa Githurai. Piga magoti mtoto wetu na uabudu Yesu. Lunch, breakfast usikule. Na sasa Mungu anaenda kukutendea miracle. Asante sana mama Githurai.
Nimekuwa sikunywangi hata pombe.
Unakunywaga supu?
Zia, sikunywangi anything.
what am I apologizing?
Chai tu naamkia uji saa zingine.
Chiri, Chiri,
Hata watoto hapo wako hapa wanalialia, sijui hata
Sana Snow.
I'm listening to you.
nitafanya nini nao.
Advise me, what am I apologizing for?
Supu
I'm listening to you.
But Snow White,
juu niko na deni hata hapo kwa duka.
Na apologize for what?
hata umekuja nayo, approach yenye umekuja nayo was so wrong, plus your friends wameongea vibaya.
Hadi huyu msee naweza shuka hapa chini kwa
Wow.
Imagine, nishuke hapa chini nje.
Mtu mzima niambia bullshit, si pia ameongea takataka.
Ashuka na kuja namba yako. Shuka kwa mtu wa duka akufanye ona.
But sasa Snow, si wewe ndo mulianza.
Na nakwambia kitu na kila na kushopia leo.
No, mimi
Chukua kuku full. Enda kutana kwa Masai, chukua ng'ombe full.
Ala, nani amemshukisha?
Enda kwa Victoria, chukua samaki imejaa bucket. Kila kitu nitalipa. Enda mama, ukishafanya hivyo call me. You know very well I love you. Enda chukua ng'ombe kwa Masai, enda uchukue samaki beseni, mtoto wetu, give me the bill. Maliza upande. Ken sema. Ngoja Ken. Maria.
Haya kwa.
Nani ndo amemshukisha?
Poa sana Mary, kwaje? Uko fiti?
Ken imekuwa too much sana kwangu siku hizi sasa. Naona kama Snow White akikunywa pombe anatakanga kuni address. I don't like. Si mara ya kwanza alipatikana kwa Jennifer akinitusi kwa comment section siku ya kwanza. Tukaongea nika forgive you, story kaisha. All the time akiwa mlevi anataka ku open up. I think ama anaonanga mi ndio downfall ya maisha yake. Akinifanyia kila kitu,
Hapana, sijaisema hivyo, sijaisema
Downfall.
akinifanyia kila kitu, ananitangaza.
hivyo. Wewe, you're my best friend.
Anapatia marafiki zake simu wanitukane.
Listen, you're my best friend.
Na mimi nafikiria ni mtu mwenyewe tuna joke na yeye because nimezoea Chiri tuna joke.
Listen. Nyakwar, stop. Unajua nini? Stop, stop, stop.
Hata ingekuwa Chiri bado tungejoke.
Acha, unajua mi siwezi lia.
Niko na friends tuna joke na wao. I'm always joking with my friends.
Ona, Nyakwar, me and you we not gonna cry cause me and you and Chiri we know each other.
Si kila mtu ninatusi, unampea mtu simu ananitusi asu.
Usiweke Chiri kwa hiyo category juu Chiri atashuka juu yetu.
Ndio nakuuliza, unapatiana simu nitukane because you are my destiny helper.
Hapana, sijakubali, si nimechukua na nikasema I'm sorry.
Umepatia mtu simu ananitukana Snow White because umeni help.
Me and you are supposed to say hapana, siwezi kubali.
All the time ukinisaidia, you drink the alcohol, you come and insulting me.
Hapana. Oh, usiseme hivyo, usiseme hivyo, usiseme hivyo juu pia.
All the time if you help me, you drink the alcohol, you come and insult me.
Okay, sasa uongee hadi umalize.
You know, sister, I'm a human being too. Mi ni mtoto wa wenyewe.
Okay, so ongea.
Wewe unipea kunitukana nazo ama
Sio unafikiria, wacha nikwambie Nyakwar, ujinga uko nao, that's because you think just mimi na wewe, mimi.
haya, wacha nikae na hiyo jinga yako, mtoto wa mwerevu, msomi wa majuu. Mungu akubariki sana and asante sana for helping me. Be blessed. Kama hiyo ndio destiny helper mtu anafanya ili mtu disrespect, afadhali ukae tu na vitu zako. I don't even force anybody to help me. Mi Mungu ananipatianga tu watu wananisaidia, na sijaiona mtu yoyote akini address wenye wameni help. Watu wengi wananisupport, not even Snow White. Watu wengi hawajawahi ni jua, najua ile heshima nakuanga nao na magifters. Niko na heshima kubwa sana na wenye wameniinua, but this lady is always insulting me. I don't know why. Sijui mi ndo downfall yake. All the time akinipea kitu anakunywa pombe, anaanza kuhesabu, nilikupea hii, nilikupea hii, nilikupea hii. Why are you giving me if you are talking about them all the time? Mbona mnapatia watu vitu kama mnakuja kutu disrespect? No matter mimi sina, niko na shida aje. Mbona mtupe vitu mkitu count? Why? If you help somebody, mbona mnatangazanga na unakunywa pombe ndo mtusi nazo? Me, people knows me, I swear to God. I respect every hand who come and rescue me where nilikuwa kwa darkness. And I know them one by one. Hata kuja bila level, bora hajabadilisha jina, nitajua huyu amewahi nisaidia. Mimi sio ule person I forget about the people who help me. No. Unanikujia vibaya. Hadi unatumia friends kunitusi. Siku moja ameenda kwa Jennifer kwa comment section. This lady insulting me. Leo ameanza kucount. Na hizi ni comment section tulikuwa tuna joke hadi watu wanacheka jokes. Hadi namwambia uko hapa Githurai. Surely.
Auntie, auntie, Nyakor,
Imefika mahali unapatia marafiki zako simu kunicount what you do to my life for real.
Nyakor, auntie, auntie, imetosha, wachana nayo. Imetosha.
Ili ni huyu dem amenizoea vibaya. Ningekuwa na uwezo, ni venye sina uwezo kwa saa hii, pesa zako nilishatumia.
Enough.
I swear ungepiga hesabu hata kama ni 300,000 ningekurudishia nikuwe na amani. Ni vile ulinipea hizo gift umenipatia nikazitumia, ikanisaidia kufungua nazo biashara zingine, nimepeleka nazo watoto shule, nimelipa rent, hizo magift zako moja moja. I swear if I can afford to get the money, I can reverse your money.
Nyakor,
Pesa yako inani haunt, pesa yako inanipea usingizi, ni kama I'm the downfall of your account. Naomba Mungu nikipata pesa Snow White, I will refund your money. I swear.
Naomba Mungu hata nisimalize 6 months. I will, hata kama nitatuma nihesabu hizo lions, najua ni ngapi juu bado hizo ziko kwa recordings.
Nyakwar,
I swear Mungu nisaidie uwezo. I will refund the money of this lady.
Nyakwar,
I want peace with this girl.
Nyakwar, Nyakwar.
Huyu mdem anaonanga mimi downfall kwa maisha yake. Nataka Mungu anisaidie nipige hesabu za hizo lion kama zilikuwa tano ama ngapi.
Snow White, stop.
Aki nikurudishie. I swear cash money. And I will do that. I swear to God. Pesa za huyu dem inipatie amani kwa maisha yangu.
Auntie? No.
Mtu anakupea pesa analia na machungu, hata kama ni biashara jamani, hata kama ni nini ulifanya na pesa zake, hawezi endelea. Huu mdem pesa zake zinanitesa, inanitesa because she's not happy.
Joy, hivyo ndo venye nataka. Nyakwar,
She's not happy.
saizi wachana na hiyo story. Ebu toa Snow moderator kidogo, ni mumute tu waache kuandika huku chini. Mtoe moderator for now. Snow White, stop it, enda lala. Na Nyakwar wachane na hiyo story for now. Wachana nayo. Imetosha.
Pesa za huu mdem inanifanya jamani, siko sawa. Hata kama mnaniona niko hivi, pesa za huu mdem inanifanya sina amani. Watu wameni help, watu wamenitumia lot of lions in this app, hadi my universe. Hakuna mtu ashaini trend kama udem. Huyu msichana ananitajia vitu zake, Mungu wake, Mungu God. Nataka nirudishie huyu mdem pesa zake. Aki, Mungu anisaidie nirudishe pesa za huyu mdem.
Snow White, Snow White mi ndo nimekumute.
I swear to God, mimi ndio downfall ya banki ya huyu mama. Mimi ndo na sijui mbona alinipatia. I don't even force the lady to send me any lion, not even cash money comment section. It's gift. Venye unacheza game mtu anakuja anakugift. It's only gift this lady want. I will refund your money, Snow White. I swear nipige hesabu zako zote utumie chiri, hata kama nitakuwa natuma 100,000 after 2 months, 100,000 ni wachana we because unalia hadi hata maybe hata biashara yangu hata itaenda poa because of your kilio. Please Snow White, nipige hesabu zako zote. I will send even 100K, 100K until I finish with you. I'm tired with your words. I'm tired. I swear I will give you back your money. I swear to God. Sijapata amani kwa huyu msichana tangu ani gift. Sijapata amani. Ni wimbo akikunywa pombe. Nilikuja kwako nikakusnipia game, nilikuja kwako nikakutumia lion. I help, I help, I help. Si cash money comment section. Analelea gift zenye amekuwa akinipatia gift. Snow White, I will give you your money. Kama si kuna kitu tu nimefanya hii mwaka, kama sio hiyo kitu nimefanya hii mwaka, Snow White, hata kesho ningekupea pesa yako.
Snow White na usikuje na hiyo account ingine.
Kama sio kitu kubwa nimefanya hii mwaka, I swear ningekupea hata pesa yako kesho. Venye imeni hurt wakati nimesha chukua pesa nikaweka mahali, yani kai. We, I respect all my destiny helper and praise them all the day and night. Hata wakijoin without even gifted me, I say hi to them. As long as I would change jina, I will recognize everybody who come through my life. Hata wanajua mimi kwa Nyakwar, hata utakuja after 10 years na nikurecognize, na si lazima unipe gift, lakini umdem hey! Nyako ni oroma Nyasaye ma polo, nyako ni oroma Nyasaye, Nyasaye okimiya pesa aduok ne dhako ni aywe. Nyako ni oroma ma kuma kete wiya onge, nyako ni oroma ma akete wiya koni okwano na gik mosetimona. Nyako ni oroma dier mar Nyasaye, nyako ni oromo chunya.
Anipatii peace of mind. Anipatii kabisa. Anti hata sijui mbona nilibuy ile gari. Pia hata anti naweza uza hiyo gari na nipatie udem pesa zake. I swear. Auntie, naweza hata rudisha hiyo gari niuze at a throwaway price. Nirudishie udem pesa yake. Ananinyima amani sana. Ananinyima amani sana sana sana. Ananinyima amani, amani ya roho. Na sasa Snow White ningeama juu uliniambia unanitumia 80,000 niame. Nikakwambia I don't have, sitaki kuhama, mimi sitaki do. No, aliniambia I want you utoke Kayole nikulipia rent na deposit, utafute nyumba ya 40 nikupe deposit 80,000. Nikamwambia nipatie hiyo do niweke kwa biashara. No, ningehama je? Saa hizi ningekuwa hiyo nyumba mimi silali na sikuli. Na nilikataa nikabaki tu hapa hapa. Ungenihamisha saa hii ningekuwa wapi? Ungenihamisha saa hii ningekuwa mtoto wa nani? Talking you like a sister every day, we joke, we laugh. Alafu napea wamama wa country yenyu wanitusi kwa platform yangu. Nimefanyiwa mangapi? Kuna mtu hapa hata Casper ako hapa chini. Mnajua Casper amenifanyia nini kwa maisha yangu? Mwenye mnaona hapa humo moderator wangu since day one.
Nyakwar, Nyakwar, Nyakwar,
Na hata hajawahi panda guest. Casper ako hapa 24/7.
Nyakwar, Nyakwar, she wants to apologize.
Na hajawahi panda guest. Mnajua amenifanyia nini kwa maisha yangu? Mnajua Casper amefanya nini kwa maisha yangu? Mmewahi muona amewahi hata ongea ama kuniambia up me? Hata Snow White wewe hujanisaidia. Uliza Casper hapa kuambia amenifanyia mangapi? Na hajawahi hata watu wamjuangi. Watu wanajuanga tu ni moderator wa Nyakwar. Amjui udema amenifanya nini? Amenitoa wapi kimaisha?
Nyakwar, nimeongea na yeye na amesema anataka kuja ku apologize.
Sitaki apologize kila siku. Alinitusi kwa Jenny tena leo apologize tena kunywa pombe tena the third tena I repeat asi apologize. I'm looking for the money auntie. Ni venye hiyo gari niliweka kazi. Hiyo gari yangu kama inaweza niletea pesa vizuri.
Amesema she wants to apologize. Amesema she knows mabeshte wake wamekutukana and now she's willing to like apologize.
No, right, within 6 months naweza kuwa nimekurudishia pesa zako. I swear, unaninyima amani ya roho. Kama hiyo gari inaweza niletea do auntie, naweza rudishia udem pesa zake.
Snow White, hata usitume request juu utashukishwa.
Ananinyima amani ya roho. Na akinitajianga vitu amenifanyia hadi sikulangi. Ananidunga tu sindano day by day. Hadi nimeona leo ako serious. This girl anataka do zake. Leo ndio nimeamini Snow anataka pesa zake comment section. Ni vile nilibuy gari ya biashara. Haingekuwa gari ya biashara, but I hope hiyo gari inaweza niletea do. Nikulipe pesa zako. I hope for the best. Mungu, hiyo gari yangu inilete pesa. Within 6 months I ni clear na ude. Aol. Nyako ni osewero na gik moko matinde wiya ok ti. Na mimi ninasaidiwa na kama ukiangalia hata nikienda live unapata hata 100 gifters gifted Nyakwar. Saa zingine unapata 200 gifters wameni gift. A lot of people gifted me. I swear. Every watu wanani gift nikicheza game mara mingi. Malayos na my universe, what nimekula snow na waongeangi wako chini ya maji. Wezi pata. Lakini ukilewa tu una open up day by day. Ukilewa tu Nyakwar nilikupea hii, nikakufanyia hii, nikakufanyia hii, inani haunt sana baby girl. Kaa chini na kitabu uniambie hiyo record iko kwa TikTok Trends ya Baba Wangechi. Angalia ulituma lions ngapi? Haya. Piga hesabu zako zote zile, hata cash yenye umenipatia 5K, 10K, 5, 3, niambie ni pesa ngapi?
Hii juzi umenitumia 46 coins. Hiyo ni kama lion mbili, upige hesabu. Hata kama nitakuwa nalipa 100,000, 100,000, 100,000, nisimalize. Ukuwe na peace. Inani haunt. I'm not even eating. Ukinikumbushanga hizo vitu. I will give you your money, I swear, so that you can release my business, you can release my kids, you can release me. Hivyo venye unaongea unanirudisha nyuma, ninaona ni kama mimi ndio nimeleta downfall kwa maisha yako. Inanirudisha nyuma sana. Don't give me and talk about it all the time. It's not nice. It's not nice. Unanirudisha nyuma mimi, my kids, unanirudisha nyuma kazi yangu, unanirudisha nyuma because you are talking about it day by day. I'm tired. Gigo nyako ni oromo chunya, oromo chunya makaka timonge. Adier ma Nyasaye oromo chunya. Oromo aroma chunya ma kata dayudo siling 500,000 no sani damiyo nyako ni. Because najua ikienda sana haiwezi fika 200,000 ama 300. I swear to God naweza kukurudishia. Mungu nibariki. Mungu nibariki. Na sihami Kayole kama sijakupea pesa zako. Nilikuwa nataka nihame, sasa sihami until you get your money. Sihami hadi upate pesa zako. Nilikuwa nataka kuhama, haki sihami juu yako. Nikupe pesa tu nipumzike. Au ndio roho chunya mpaka timoki. Nenda kwa hicho. Ah, nakuuliza nani kwa choo? Kwani umekunia 1 hour? Ah, ati? Jaribu kutoka. Sio hebu niwekee hii password. Mtu mwenye hata anakuanga na heshima na magifters, uliza watu watakwambia ni Nyakwar. Uliza comment section, mtu anakuanga na heshima na anaweza sikiza mtu na watu wanaweza saidika through what are my friends ni Nyakwar. Na kama singekuwa na heshima, hata mabeste zangu wangekuwa wanasaidia watu. Jana nilikuwa natumiwa pesa, nimekaa hapa na hata wako TikTok wana watch tu na wanaanza kunitumia pesa nisaidie ule dem. Kama ningekuwa mbaya, hakuna best hata mmoja ange come through na nipatie hata pesa nisaidie nayo mtu, because ile heshima niko nayo na mabeste zangu na destiny helper wangu wote, that's why wana come through, huwa wanasaidia mwenye ako na shida kwa my platform. I swear. Ningekuwa niko na madharau na magifters, singekuanga niko na friends. Siala, hebu kuja niweke hii. Siala, kuja. Mimi ni mtu I know how to appreciate. I know how to say thank you to people. Na hakuna kati ya watu wote wenye wameniweka hii kiwango, sijawahi ona mwenye amenitusi. I swear ni Snow White tu ananitukananga. Sijawahi kuona hata mmoja. Udem ananipea depression. Unanipea unaninyima amani ya roho. Sasa niende nyumbani ni relax kichwa. Ninasikia nimechoka hata na Nairobi. Huyu msichana ananipea depression. Hadi naweza enda hata niambie hata mama yangu auze hata Kenya ako nayo nikurudishie pesa zangu. I swear wewe.
Naweza enda hata kwetu niombe tu msaada tu yoyote na nikulipe.
Analia nini sasa? Hebu nipigie simu. Analia nini? What is she crying? Mimi nimechoka na vitu zake kweli. What is she crying? Huh? Alikosa hadi rent. Hey. Nyakwar Janeko. Hello, Nyakwar, nini mbaya unalia? Huh? Hiyo wangu sipa. Hajaongea. Akona mlima. Mimi sijui analia nini guys. Kuja, kuja, kuja haraka. Kuja haraka twende. Ameambiwa ukweli, ukweli gani? So what is it? Okay, what is the problem? Snow White amemtusi aje? Nani anajua hiyo story juu ndani tu hapo na hizi vitu zenyu? Okay, madu na? What is the issue? Hawa ameingia 3. Hawa is 3 years old today. Okay, amesema you call. Snow White amemtusi aje? Na wapi? Snow White used to help Nyakwar Janeko long time ago. They used to be friends. Kwani what has happened? Snow White naye aliisha kama kifagio. Hata ile Snow White naye aliisha kama kifagio. Those are the gifters that were gifting with attention. Aliisha kama kifagio. Those are the only gifters that I know were gifting with attention. I want to be known. No, known kitu gani? Hapa TikTok unakulwa pesa unakosa mpaka ya kulala kwako. Hey, ati you want to be known. Hey. Hapa TikTok unakulwa pesa unakosa mpaka ya kupumua. Sinakwambia ukweli. Snow White used to be ni wale wa attention. Hey, hapa TikTok unaweza stuka na attention zako my friend. What? Hey. Hapa TikTok. Ati attention, attention, attention gani hapa guys, acha nikwambie. TikTok hata utoe 1 million upe mtu hautawahi trend. Hautawahi hata kuwa na views kwa live, hata watu 20 wezi host. Ai, nyinyi mnasema nini bwana? Nyinyi mnasema nini? Guys, I don't know how this TikTok algorithm works. It is not easy. TikTok algorithm works in a way you cannot understand. No matter how much followers you get today, hata watu 6 million wakufollow. If you go live utakuwa na watu 20 kwa live. Wewe unafikiria ni jokes. Unafikiria ni jokes. It is not easy. So me I tell, that is why ile siku I was telling Amy America that kama ni attention unatafuta then you are wrong. You will never get it. Nilikuwa naambia Amy America hapo kwa live yangu akiwa kwa guest, nimwambia my sister, kama ni attention unatafutanga hii kusaidia watu, you will never get it. Haya ya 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 ya. You will never get it. TikTok algorithm works differently. Hata watu wa kufollow mara ngapi, hata upate 1 million followers sasa tukiongea, ukigo live utapata watu 20. Hivyo tu. TikTok kuna watu wa kulike content tu, hawaingiangi kwa hizi live za watu. Kuna group ya kupitia tu, hawalike chochote na wana scroll. They is called the scrolling group. Hawa wanake hata wasomange comments. Halafu kuna group ya kusoma comments tu peke yake. Kazi ni comment section tu, hivyo ndio wana type huko. Then kuna group ya live hapa. Group ya kwenda live. So if ukijuanga hizo vitu utajuanga vile TikTok inawaka. Ah, cheza bwana. Si unaona mimi nyinyi mnashindanga hapa. Mimi siku hizi I stop creating. Hebu angalia nilipost video last when I don't even post videos. Niliachana nazo. Because hata no matter how long you post Kenyan videos, Kenya TikTok doesn't pay people. So hapa TikTok ati you want attention, my friend, utakulwa pesa ustuke bana, ustuke. Lakini Pretty Woman wako wapi siku hizi? Where are they? Where? Cheza unakuja pata attention. Attention gani? People don't care, they care about your money. I've been telling all these gifters every day now and then. What we care about is your money. Where is Pretty Woman? Mwiti alitumia Pretty Woman kiasi gani? Kawira alitumia Pinyakwar, Kolo, Jennifer, nani?
I'm your PA, I'm your PA, I'm your PA, I'm your PA. Where are they? Hey. Bwana TikTok, kwanza mtu asiwahi kuja ati anataka attention sijui followers. Sija ametembea na account ya Amy America for how long? Sija ametembea na hii account for how long? Eh. Baada akifungua live kuna watu wanne. Nyinyi hamjuangi vile TikTok inawaka. Hamwelewangi vile TikTok inawaka. Hmm? Akina Snow White ni wale walikuwa wanataka fame. My friend wale gift. Walituma pesa. Yaani Snow White anapanda gesa na kuambia, do you want 3 lions or 90,000? Si mnakumbuka hizo hizi. When Snow White kuja baba. When Snow White used to ask Cindy, do you want 3 lions or 90,000? Mnakumbukaga hizo enzi? Snow White alisota, credit card ilichukuliwa yote. Alisota. Hey, unacheza bwana. Snow White alisotanga kwanza vibaya sana. I'm the first person to tell Snow White alisota. Mi TikTok. Mi sifafichangi hao wananipeleka wapi? I'm the only first person niliambiaga Snow White point blank. Snow White unaelekea kusota na amesota completely. Na amesota completely. Completely. Hata hawezi tuma rose moja. Amesota completely. Usiwahi kuja TikTok atunataka fame through somebody. You will never get fame through somebody TikTok. Hakuna. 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 That is why unaona King Master anashindanga amerudia Cindy ndio baada aongelelewe kidogo kidogo. Ameshinda amepelekea Cindy shopping, Cindy amuongelele. Because lazima you stick. What do you want, my love? Lavender, come, come, pea mtoto mkate ingine. Pea mtoto mkate ingine, mpakie hiyo zesta. Kuja. Sawa. That is how TikTok works. You huwezi pata fame na mtu. Unaona King Master anakanga mwezi mbili tatu anarudia CD aongelewe kidogo, CD amcharaze kidogo, akuwe relevance kidogo. That is how TikTok works. Otherwise utakuwa useless. That is how TikTok works. That is how TikTok. Usiona jujuzi alimpeleka shopping kwa CD, mara amehaya gari ya CD. Hiyo kuongelelewa. Hiyo kuongelelewa. It is not easy. Nini mpakie mkate ingine moja. Hebu okota hizo ndogo ndogo ameacha. Of course ninajua kuna pahali ameziweka. Umpakie ingine tena. Sawa. So I don't blame Nyakwar Janeko. Me, I blame you mwenyewe Snow White. Snow White, I told Snow White utasota Snow White. Hapa TikTok utaitwa babes, my love, my mom, say, hey, hey, hey. Utatuma pesa ukifikiria ni fame unapewa. Fame gani? Hakuna siku mtu anaweza kupea fame TikTok, hakuna. Hakuna. Sawa sawa. So me I don't blame Nyakwar Janeko. Snow White alijichimbia kaburi. Snow White alisota. Si nimwambia ukwemizi wa danganya. Alisota. Snow White aliisha completely. Yaani alikuwa anakuja live, alafu umejua anapanda live kuna watu 7.5 watching. 7,500 people. Sidi, punguza sauti ya simu. Sidi, unataka lion tatu ama 90,000?
Hiyo nimekwambia usiongeze.
Oh God baby anaulizwa. Unataka 90,000 ama lion tatu? Oh God baby na ujinga yake. Lion tatu.
Ongezee volume.
Anatuma lion tatu. Wewe unasema nini? Anaenda kwenye kwa Janiko. Babes, nimetuma 60,000. Anaenda kwa Jennifer. My love, nimetuma 10,000. My friend, alisota. Sino White usitulize. Nilikuwa hapa. In fact, I was new on TikTok. Last year, I joined TikTok kama gift, nilikuwa najua ni Snow White giver. Alikuwa anatuma pesa kama kifagio. No the remark siling sani ngin. That is how TikTok works. That is how TikTok works. I swear. That is how TikTok works. Niliingia TikTok last year nikiwa mgeni kama Snow White was the giver. Snow White alikuwa anapeana mpaka no money left. After Snow White kakaingia Pretty Woman. Kakajaribu kucheza kandanda kidogo. Stop. People don't care. Pretty Woman walimfanyia nini? Mpaka wanamtumia camera request na mnajua ni shosho mnatumia mpaka camera request. Hey. Cheza na TikTok bwana. Cheza na TikTok. Hakuna fame utawahi pata. Give from the back of your heart. Ukiona Snow White sasa anaitisha pesa yake inamaanisha hakuwa anapeana kwa roho yake. Hakuwa anapea kwa kutaka. Alikuwa anapea ili apate attention. That is why I told Amy America that day nikikosa hapa live. What is it, baba?
Nikaambia Amy America, Amy America, usipeane kama unataka attention. Peana na roho yako basi. But ukitaka attention you will cry in the toilet. You will cry in the toilet. Hakuna pesa itakusaidia. Wenye watakufollow hawatakuja kwa live yako. Cindy ametembea na account ya Amy America for how long? Ha? Cindy ametembea na account ya Amy America for how many years? Akifungua live atakuwa na watu wanne. Satanically. That is how it works on this platform. Watu wanakukulanga pesa through fame. Ati wow, utapata followers. Utajulikana. Watu watakuabudu. Utakuwa na 1000 viewers ukiingia live. Nani? Nani? Hapa TikTok. Hey, labda ukuwe na midomo kama sisi. Labda tu ukuwe na midomo kama sisi ndio upate hata 1000 viewers. Wewe unacheza na watu 1000 kwa live. Unadhani, do you know how to pull even 20 people kwa live yenye ni ngumu? Love. What I do? Do you know even how to pulling 20 people kwa live yenye ni ngumu? Hata watu 20 tu ukuwe nao kwa live.
No.
So I don't blame Nyakwar Janeko. I don't blame. Mimi si blame Nyakwar Janeko. Snow White came here for attention. Yeah. She used to send money. Ai, nyinyi hamjui Snow White bana. Snow White ameisha tu hapa jana. Last time when I was new on TikTok. Ulikuwa na hivi Nyakwar ametumia Nyakwar 64,000. Ametumia Cindy 84K. Ametumia Jennifer 77,000. Unashindwa. Huyu mtu kwani ni wasiwasi. Wapi? Ati kuprove a point, utalala njaa. I tell gifters every day, TikTok Kenya, we have no business with you. We have a business with your money. That is why ukikosa kumgift atakusahau. Hivyo. Ukikosa kumgift atakusahau. Huh? If you don't give them, they forget where are you. Tunaenda kwa next mwenye anapeana. Huyo pia akikaza sai Pretty Woman ako wapi? Where is Pretty Woman? Where is Best TV? Where are they? People who used to give 10, 20, 30 lions per live. Akina Best TV wako wapi? Akina Pretty Woman wako wapi? Best TV could send 40 lions kwa live ya Nyako. Where are they? Wewe unachezanga na TikTokers bwana. It is about your money, nothing else. Nothing else. It is about your money. Ambia Snow White awache kutafuta pesa kwenye Nyaniko. Nyako hana pesa kumpea. Sawa sawa. Ni watu ambao walitaka kugift ile watafuta attention. That is it. That is what happens. Ai. Labda sasa mgiftiane ile kugift ya mwiti ya kurudishiana na ile opulent nani nani, hiyo ni group. That one ni kamati. Ile yao ni group tu. Nimekupea universe saba.
What's the one?
Niko na match next week but one. Nimekupea Lions 20. Niko na match January. Nimekupea Universe 50, niko na match February. Hivyo that is a group now. Hiyo yao nayo ni group. Hiyo yao they know what they are doing. Lakini hii ya ujinga tiwe. I want to trade you 44 million. Juu watu 7,000 watching you. Utasota kama Snow White. I told Snow White last year, so it's days how last year November, I told after being released from jail, I told Snow White amesota. Na ndio hiyo. Bado hajaanza kuitisha. Musipeane kama una, don't give money because you want fame. Which fame? Which fame comes on TikTok? Me, I even regret. Which fame comes here? What does TikTok do to people? Mtu uko na pesa umeenda majuu unarandara TikTok for fame. Wewe ni mwende wazimu. Yaani mimi niende America nianze kufanya kazi zangu alafu nianze kutafuta fame TikTok. For what? For what? Na tunaanza kutuma pesa huku ndio urege. Anytime umeona watu 7,000 kwa Cindy. Cindy, up up up. Nini baya? Mtoto wangu hajafungua shule. Sijalipa nyumba, sijalipa gari. How much is that? 94,000. Ah, usijali, I will sort it out. I will sort it out. You think followers care? You think we care? You think we care? You think hapa watu wanakuambia wow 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 care? They don't care. You are running bankrupt. Yes. You are running bankrupt. Nobody cares. Ati, send it up. Sina nini? Huyo mwanaume ananipea pesa, anachukua pesa zangu, hajakula, amefanya nini? Sina nini, unataka pesa ngapi? 50,000. Sawa babes. Sawa. Conversation wanakudanganya. Wow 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 wow. Unafikiria wana wow wow nini? Ha?
You will die poor. I swear, I know poor gifters on TikTok bana. Kwani siwajui? Ni siwezi wataja hapa. I know very poor gifters on TikTok. Very poor. Very poor gifters on TikTok. I know. Sasa sijui. I know poor gifters on TikTok. Very poor. They even need one lion. Ile mimi zingine naonaga TikTok ni kama kuna ushetani fulani, sikudanganyi. Yes. Mtu juu Cindy kuna watu 7.5 ama Nyakwar ama Jennifer ama nani kuna watu 5000 watching. Hey, babes, babes, what is it, babes? Mtoto wangu chakula. Wait a minute tusi. Ni how much? 92,000. Mimi sina hata chochote. Sijakula. Ah, usijali babes, I'll sort it out. Then the comment section. The comment section is modified in a way that they wow wow you. Wow, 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 wow. God bless you, God bless you. Utasota. Utasota. That is what happened to nani? Where are Pretty Human? Akina Base TV wako wapi? Snow White Tuwe wako wapi? Nyinyi mnachezaga na TikTok bwana. These people have no business. They don't check on these gifters. They don't. You stop gifting, kaput. Enda kukiendaga. Utasikia Malisafi akikwambia ulisota. Kwani ulisota? That is what Malisafi says best. That is what they do. Ah, ule siku hizi aliisha. Wa ule kule alisota. Venye alikuwa na gift hapa, alikuwa anajifanya na malayo zake za takataka. Sasa hizi huyu ni mtu umemtumia leo 20 anaongea hivi. You can imagine. Look at what Nyako did to Anna Yeko. Nyako alifanyia Anna Yeko nini? Alifanyia kina Base TV nini? They don't care. Umetumia mtu Lions 100. They don't care. Mimi naambia gifters kila siku. Bwana, wacha kupeana ukitegemea ati utapewa. Nobody will give you, hautapata fame, you will not be famous. King Rosso spent more than 1 billion on this platform but never got famous. In fact, he quit. Cheza. Cheza na TikTok. TikTok kuna ushetani nyingine uwezani nayo. Sawa sawa? Uwezani nayo. Hauwezani nayo. Hauwezani nayo. Ukisota, the next gifter comes ananyonywa hivyo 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 hivyo. And life goes on. So mimi si blame Nyakwar Janeko. I blame huyu anaitwa nani? What is her name? Snow White. Snow White was giving, okay? Snow White was giving, expecting back. It may be Nyakwar tamu give, ama Nyakwar tamu make famous, which famous? Which famous? Eti ukifungua live utakuwa na watu 1000 from where? From where? Wewe unajua hata kuhost watu 100 kwa live yako venye ni ngumu. Do you know even what even to host 100 people kwa live yako? 100 people. Nyinyi mnachezanga na TikTok bwana. Hakuna film inakujanga hapa. Kalausi kuna how many millions followers? Anaendanga live na watu wawili. Kalausi kuna 2 million followers, 2.4 million followers. Anaendanga live na watu wawili. It is not easy on TikTok. Wewe unapeana 50,000, 80, 100, 120 expecting ati utakuwa famous. Hey. Hebu pandisheni Nyakwar kama yuko hapa. Nakumbukanga we Nyakwar nani we Snow White joined TikTok. Nikiwa mgeni last year. Snow White used to be the best gift I knew. Kabla kina Rose zikuje na takataka zao za pesa. I knew Snow White first. Snow White used to send money to people, money. Anapanda guest hivi anakuambia shida ni nini Collo? Pea huyu mtu 40,000. Siku hizi wanalala kwa bridge huko majuu. Cheza. Cheza huku nje. Nyakwar Janeko kwa wapi? These people don't care. They don't care. Sio Nyakwar kama ako live. They don't care about sijui I want to be famous. Which famous? Which famous? Ah, son, what do you want? You know you are about guys, my son turned 3 years today. Okay? He's 3 years. He's 36 months today. Sawa, ni watu wenyewe hawakujai kwa live ya Collo, wataka live ya kwenye watu 5000 viewers maumbwa. Soteni kabisa. Msote kabisa, muuze kila kitu mko nayo mrudi ushago. Me, I swear, mimi. There are gifters on this platform that cannot come to these small platforms. They want where people are crying na makamazi kwa mapua. They want where sijui mtu anatukanwa. They very useless people. They just want where Watu 7000 wako tu. Kamefika na lion yake. Wasote walie kwa choo. I swear. Hebu chukua iPhone watch.
No! Oh, me!
Help me watch. Chukua iPhone watch.
I'm the one.
That is it. Most of them, they don't care. Yani unapata mtu, yani wewe uko kwa live unachangia mtu fridge na mtu anaomba 200 kwa hiyo the same live na huwezi pea mtu 200. You can imagine. Uko kwa live yenye mnachanga 1 million na mtu anaomba 200 kwa live na huwezi pea huyu mtu 200. What type of nonsense is that? Musote kabisa. Musote, musote Snow White. Lambwa na bank zote ushikwe wekwe ndani. Me, I don't care about you what. These people give to show off. Hakuna kitu kingine. Mtu anakuja hapa. Ati microwave yangu imechomeka. Saa hizo anaishi kwenye nyumba ya 45,000 per month. Microwave yangu imechomeka. Ati microwave imechomeka, watu wanachanga. The same life kuna mtu anaenda kulala njaa, huwezi pea hata 200. Maumbwa kumanina zenyu. Msote na huko. Ai. Msote na huko. Sote na huko. Unachangia mtu half a million ya kubuy fridge while a certain single individual only needs 200 bob. Na hata anaandika hapo chini nisaidie 200. Na huwezi pea. You call I'm a gifter, gifter mulundume. You give to. Mutarogwa, mutatoa pesa by force na mutasota. I know very poor gifters on this platform. Level 36, level 39, again level 41. Very poor. Very poor. I've got to an extent of knowing their background. Very poor people. Very poor on this platform. Very poor. Very, very, hata mimi niko na pesa kuliko. I swear before the living God. Walirogwa wakaingia kwa box ya uchawi. They are wanapeana pesa kupeana. Mama yao ana hata akona deni ya hospitali dispensary kwa kijiji. Hii akina Snow White walampu na uhusu na shetani. Mimi siwezi hurumia gifter. Because hawakujai kwa platform zetu. Akipata watu 300, 300 people. I don't want to be recognized by such a low number. They want very big numbers. They want very big numbers. Ndio mtu atume lion. Una asia anatuma lion, anatuma kuja akina serikali. Where are they? They just want big numbers. Watu wakuwe na numbers. Ila hivi kuna watu 7000 bas. Anajifanya check message hey hey hey. Alafu kidogo kidogo anagurumisha lion. Comment section be like wow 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 wow. Comment section wananibambanga. Wow wow wow. Saa hizo wewe mwenyewe mzazi wako ushago hata hujapigia simu, ameenda kuomba kijiji kwa kina Mary. Cheza na TikTok bwana. Cheza na TikTok bwana. TikTok mambo nyinyi mjongi mambo kwa hii TikTok. You don't know a lot of this TikTok. Ile tu mimi siku hizi siandikangi watu. I can never anika somebody. But what I know, kuna magifters I know on this platform. I wish I knew. Ningewapeleka charity kwao. I wish I knew. Nowadays I don't anika people, I don't discuss people, I don't undermine people. But what I know, there are gifters on this platform who need help more than any other person. They keep gifting Wiki, sijui what, Cindy, Nyakwanani. Those people are living better lives than them. Only 10 out of 100 gifters on this platform can buy Harrier. I repeat, only 10 out of 100 gifters on this platform wanaweza nunua Harrier. Hata si 10, nimereduce your number to 7. Only 7 out of 100 gifters on TikTok can buy Harrier. Full stop. Waku wakuje wanigonge. Only 7 out of 100 gifters on TikTok Kenyan platform can buy Harrier. I know them. Those people. Bwana si ati watu wajuangi. Mimi nikiona mtu arusha lion nakimbia kwa account yake nataka kuinvestigate my huyu ni nani, ni kwao ni wapi, nini nini. Oh, weke, yeah. Ndiye anajengea mamake saa hii hata nyumba haijaisha. Wa, yuko kwa dirisha. Wa. That is the truth. That is the truth on TikTok. Hawa watu wanakuanga hivyo. Lakini akiona watu 7000 atatuma hata lion 40. After hiyo live anaweza kulia kwa juu. That is what they do. That is what akina Snow White walikuwa wanafanya. Unaona sasa Snow White ameenda kuitisha deni kwenye Korjaniko. Ati nitumie pesa niwahi kutumia Nyakwar Janeko. Oludume block Snow White kabisa. Anakuambia nini?
Ulimupiga na nyundo kutumia gift. Ha? Ulipiga na nyundo? Nyakwar Janeko. Block mkundu yake. Block mkundu yake. Akisha sota ndio najua huko anadaiwa credit card, anadaiwa credit card kama saba. Zote anadaiwa, anadaiwa na mabank, anadaiwa. So right now ndio ana come back to our senses. Ulipiga na nyundo, block mkundu yake. Ala? Ati nipe pesa yote nimewahi kutumia mkundu yako, ulitumia mtu nani? Was it at a gunpoint? Alikusikia bunduki? Huh? You, most of you gift here for recognition. You don't go to small platforms. Kolo wako live kila siku nang'ang'ana watu Kolo sijui mamangu. We changa people here. Real cases manze. Mtu anaomba mpaka 250 bob, unaenda kuchanga fridge, unaenda kuchanga sijui, unaenda kuchangia mtu sijui ananunua saba. Unaenda kuchangia mtu sijui anafanya nini? Na mtu anaomba 200 kwa hiyo live, au mtalaaniwa mkufe maskini. Ulundumegiu. Mtakufa maskini. I swear I told you the truth. Hawa gifters mnaonaga hapa. And that is why most of them are drunkards huko. Hakuna kitu ya maana wanafanyanga ni ulevi tu. Kelele tu. Hawana maisha imromo the street kama gigi body kama. Because hizi takataka wanafanya. Hakunanga baraka inakujanga nayo. Nothing. Lakini wenye wana gift wanajamba lakini mwiti. Babes, my love, sweetie, honey, what? Wanaitwa majina tamu tamu wanafikiria umefika. Mtu anajenga apartments, nyumba yake kwa fourth floor. Wewe hata baiskeli hauna. Babako bado anabebwa na pikipiki ushago. Cheza na TikTok bwana. Nyinyi hamjuangi TikTok vizuri. I don't blame anybody. I don't blame Nyakwar Janeko. Snow White, you used to gift for fame. You used to gift for attention. Kula attention yako. Yeah. Kula attention yako, attention ikulipie nini? Ikulipie credit card. Ama namna gani? Ama namna gani? Attention ikulipie credit card. Yeah. Ama hebu letea attention, hapa attention. Attention imlipie credit card. Hakuna kitu kingine. These people gift here for fame. Ah, yeah. Nimetuma lion kwa watu 8,000. Very nice, very nice, very nice. So nangoja followers, nangoja followers. Yeah, at least I'm known. I'm known, I'm very rich on TikTok.
Your best.
They don't care. Unamgift, ukikosa kumgift hivi anakusahau. Next, tuko kwa Acholi tradition. Acholi tradition akisota, next tuko kwa Mangoli tradition. Huyu akisota, next we one thing mbele. Tunasonga. Hapa we don't care. We don't care whether ulisota. Who reaches out to Pretty Woman nowadays? Hakuna vitu. Now they are, I mean, mimi ni PA wake, mimi ni PA wake, PA wake. Mimi ni PA wake Pretty Woman. Kiani mimi nene. Mama, we love you, we love you. We love what? Pretty Woman ako wapi? Where is Best TV? Wako wapi? Those are people who used to send lions like flowers. Cheza na TikTok bwana. You joke with TikTok. You don't know a lot. You don't know a lot. They only, I was telling Best TV, these people will never appreciate you. No matter how many millions of lions you drop in their lives, they will never appreciate you. Babes, babes, my love, my love, my love, my love, my love. My love kitu gani? Maliza kutumia hiyo line niambie kama huyu mtu atakuwa hata ataku inbox kukujulia hali. Nobody cares whether you are. Wengine walikufa wakazikwa. Nobody cares whether they are. Yes, nobody cares whether they are. Maybe hata Pretty Woman is dead somewhere. Nobody cares where she is. Kuna mtu anajali? Kuna mtu anajali yako wapi? Because all they needed was that money. When the money has gotten into their pockets. Wow, who is that? Who is Pretty One? Huh? That is what the type of questions they ask. That is the question they ask. Wewe unacheza bwana. Kuna watu I know, I'm seeing them. Watalia kwa choo. Guys, make sure choo yako itafungwa mlango. Kuna mtu anaweza ingia hapo ndani alie anytime. You think they care? Ati hey, babes, my love, my love, honey, sweetie, what? Sweetie gani? Huyo anajenga kwao, amejengea mamake, babake, mtoto wake na pesa zako. Mamake, ndugu yake, ndugu ya brother yake, mama yake, baba ya baba yake, kazini ya kazini yake, amenunua gari, amenunua shamba, amenunua nyumba, amenunua nini? Wewe uko hapo. My love. My love. Kazi niko nataka kwa live za watu. My love. I'm level 41. My love. Umepotea njia.
You
Umepotea njia. That is what they don't tell you. That is what they don't tell you. Hiyo ni kitu hawakuambiangi. Kitu hawakuambiangi ni kuisha unaisha.
beep boop beep beep boop
Hiyo ni kitu hawakuambiangi. That me guys, I love a person who gives from their heart.
You want to give from your heart.
Happy Halloween.
Okay? Yeah. Kolo nimekutumia money gun. That is it. You deserve that money gun. You don't give somebody because you want the viewership to see you. Utasota, uliza Snow White. Snow White is an example of watu wenye wamesota on this platform. Ask akina Minui who used to gift. Uliza wako wapi? Where are they? Where are they? Unadaiwa mpaka na state. Where are they? Wewe unachezanga bwana. Unachezanga na hii TikTok. You don't know these people bwana.
Halloween.
Hao wanalala kwa waganga asubuhi, lunch na supper. Majina zenyu ndio waganga naimbanga for a living. Minui, Minui waka.
Halloween.
Minui, Minui to gift. Alafu kuna zile vitu wanashika kwa mkono. Minui, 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 Minui. Anayeko, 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 Best TV, Best TV, Best TV, gift Jennifer, gift Kolo, gift Nyakwa, gift Malisafi, gift Cindy, Best TV, Best TV, Best TV. Snow White, Snow White, Snow White, Snow White, Snow White, Puh. Snow White, Snow White. After hapo unabaki kama umesota. I know bwana, I know these things. Unabaki kama umesota. I'm telling you, I know very poor gifters on this platform. Very poor. They went back to nothing. Jina yako ndio mganga anaimba for a living. Mganga amekutengeneza mpaka chorus. That is it. That is the truth on this platform. Hawa wanashinda kwa waganga asubuhi, lunch na supper. Wewe unadhani wacha nikwambie venye wanaanzanga. Let's assume hizi zile vitu waganga naimbanga nazo, sawa? Na wanatemea mate zao. So wanaanza hapa, sawa? So mimi nimepeleka Amy America, Base TV na Anna Yeko. Those are the biggest gifters for example, sawa? Haya, tunaanza. So tuseme okay, mtu anaenda kwa mganga tunajua ni Hogod Baby. Tuseme Hogod Baby for example. Simtumii kama example, mnajua nyinyi wote anaenda kwa waganga. Aha, so unataka huyu akugift. Kabla uingie live, ukiweka kamera ready kuingia live, useme haya maneno, sawa? Na ushike kitu na utafune. Sawa? Weke kitu kwa mdomo, ukiingia tu live hivi utafune. Sawa? Ingia kwa live utafune. Okay? Ukishatafuna alafu waite tu majina. Sawa? Unaite tu majina, alafu ukiwaita majina watakuja. Sawa? So make sure unatafuna hii kitu. Haya. So zingine niwaachie, nitawaambia kwa siku 7. Hizo siku 7. Ha? Utasikia tu Base TV, Base TV, gift Kolo, gift Kolo, Base TV, Base TV.
Rabbit.
Kila siku anaiba na jina yako.
Come here.
Unashindi mtu kwani siku hizi analewa aje? Huyu mtu analewa aje? Unaingia kwa live unapata gift level 45 amelewa. Unashindi mtu alewa aje siku hizi? Kumbe mganga anatoa nyota kwako anapea huyu. Bwana si tu huyu mtu amelewa aje? What is this person? Huyu mtu siku hizi analewa aje? Analewa aje? All of a sudden tu. Huh? Unashindi mtu what happened to this person? Kumbe mganga anaimba jina yako asubuhi, lunch na supper. Asubuhi, lunch na supper. Utasota kusota. Utasota. Utasota beyond recognition. Ulizeni Snow White. Alisimba kwa Peter Kioi. Peter Kioi yako wapi? Does Peter Kioi know who Snow White is? Peter hata anajua Snow White ni nani? Ha, hebu uliza Peter, atakuuliza who is that? Ha? Nao ndio wenye walituma a lot of money. Alituma a lot of money. Ha? Alituma a lot of money. But bana, there is no one used to give. Ai bwana. Nyinyi mnakumbukanga last year. Last year during Cindy's birthday. Ama mmesahau? When Snow White nilikuwa kwa hii live yangu. Hii live yangu tu nikakohost Cindy hivi, Snow White akakuja kwa anauliza Kolo. Ile siku Cindy alikuja kunitusi. Cindy, do you need 90,000 or 3 lions? Mnakumbuka? Do you remember? Nilimwambia nini? Atasota.
Yeah.
Tell me why amesota. Sijai sahau hiyo siku. I told Snow White, Snow White, utasota my dear, utasota. Ah, hata mwaka haijaisha. Hata Musaya saya analia ameenda kudai Nyakwar Janeko. For what? Aenda kudai Nyakwar Janeko nini? Na Nyakwar unamuita tena ache kwanza?
Okay.
Ha? Ulimsikia Butuki? Ha? Ulimsikia Butuki? Kufia na huko. Hapa TikTok ukisa gift mtu anasahaulika. Who talks about Pretty Woman nowadays? Nobody. Who talks about Pretty Woman of late? Nobody. Nobody cares about Pretty Woman. Hata mwiti mwenye Pretty Woman used to drop lion like a flower. No, nobody. Nobody cares about Pretty Woman whether alikufa ama amefufuka. People don't care. Because all they needed was the money. Where? Beza, beza, beza. Once you send the money, bas. Kufiaga na huko uzikwe, kufiaga. You know Pretty Woman is a Muslim. God forbid, maybe alikufa kazikwa the same day. Who knows? God forbid. Unacheza na TikTokers bwana. Wewe unachezanga na hapa kunanga marafiki. Pesa sigara. Pesa sigana. Hivyo. Ngapi? Saa twende. Baby, my love, hey, my babes, my babes, mama, we love you, we love you, we love you, we love you, hey, hey. Then conversation na wow wow zake. Wow, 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 wow. Nafikiri umefika. Cheza na TikTok. Bwana, nyinyi hamjuangi hawa watu bwana. Uliza Kawira, alipea Kawira 300,000. 300,000. Kawira hatajui Pretty Woman. Uliza Kawira who is Pretty Woman. Utasikia vile atakujibu. Muulize tu Kawira, where is Pretty Woman? Sasa alipea Kawira 300,000. 300,000 kama quarter million plus. Muulize where is Pretty Woman. They hata hajui Pretty Woman ni nani. That is how life is. That is how life is. Pretty Woman siku hizi ndiye anaita Kawira Josa. Yes. Pretty nani? Kawira ndio siku hizi anaita Pretty Woman na Josa. You can imagine. Be blessed, be blessed. Blessed guys, they are cursing you. They are cursing you. They are cursing you. Ai, guys, tell nani? Tell Snow White aende adai huko TikTok. Asidai Nyakwar Janeko. Anadai Nyakwar Janeko juu ya nini? Nyakwar alimsikia bunduki. Ha?
Yes, yes, yes.
Kuna vitu siwezi fungukanga tu iti. Mimi siku moja tu lakini maybe one day I will come back to my senses. Siku hizi ni kama siku hizi nimetulia kidogo. Nimetulia sana mzee. Sawa? Ni 1.2 million Kenya shillings.
Daddy,
Okay, Kenya shillings. Heri ile kugift ya kina Mwiti, ile Mwiti na Opulent ni ile gift ya utanirudishia. Ukinipata kwa box match pahali unaitumia like universe 4. Mwiti gift those people big time. Ile yao ni chama. That is making a lot of sense. Si kama hii ya kushow off. Opulent don't show off. They don't show off anywhere because hiyo yao ni chama tu. Okay? Yeah. Nakupea lion 4 utanipea lion 3. Nakupea lion 7 utanipea lion 6 hivyo. Vitu kama hizo. Unaona? Kuna watu they gift without showing off. Without showing off. Utafuti mtu na trend. What? Where na trend sahi? Okay. Ah, unaweza enda nini Mombasa? Vacation hivi? Yeah, na unipost kila pahali useme ni mimi nimekupeleka. Yeah, unitaka hapo juu. Sawa. Haya, umepata?
T.
Wow, guys, mnifollow, mnifollow, mnifollow. Enigma.
Mommy.
Mnifollow, mnifollow, mnifollow. Mnifollow. Yeah, unaweza wewe ndio na trend, unaitwa nani? Okay. Unaweza enda Mombasa? Vacation hivi wiki moja, nitasimamia kila kitu mpaka chakula, fire nini nini. Utapanda ndege. Yeah, ukipost video sema ni mimi nimekupeleka hapo juu. Andika jina yangu. Andika Collins Omodi. Yeah. Na Kolo USA. No, Kolo Canada. Yeah. Andika Kolo Canada. Yeah. Na watu wanifollow, nitakuwa napanda kula vyako. That is what they do. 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 Yes. Yes, then I don't know, I sielewangi vile TikTok ina wapi. Then after huyu mtu kuisha kutrend anakaa tu hapo. Azidi mtu. Kolo muona Enigma, nimeona Enigma. Sijui mbona people don't read this name as Enigma. Mama Lesafi anasoma jina vibaya sana, hata kwa anasoma jina vibaya sana. Enigma. Okay? Yeah. Google what Enigma is. Anyway, Enigma wish you the best. We wish you the best. Umeona vile ana fly? He's the only person I know who has been flying like that. At the end of the day. Kuna mtu ana flying hivyo TikTok. Hiyo kitu ikiwaka hivi hapo juu, ikifanya hivi. Huh? Who flies like that? Huh? Kuna mtu ana flying hivyo TikTok kama si huyu mtu, mimi sijaiona. Hivi ni wengi. Nani mwingine? Mimi sijaiona mtu mwingine. Ni ama ni venye sindai kwa hizo. Maybe Nigerians. Nigerians nayo wana fly mpaka na upside down. Si unajua Nigeria? G is silent. Enigma.
Sawa. Amebuy. Amebuy nini? Oh, hiyo kitu mtu ananunua. Haya, wako wengi sana wananunua hiyo kitu sawa. Mimi sijaiona hiyo kitu. Hata nisanikia nione juzi na fulani hiyo kitu. Sijuangi hiyo kitu ni nini. I don't know what it is. Maybe wanabuy. Okay? Haya. Haya, anyway, it is not like silent. It is, yeah, inaitwa Enigma. G is not silent. Sawa sawa. G is not silent. It is Enigma hivyo. Hata inasomwa hivyo. Ni 13,000 coins for 7 days. Wow. Unapeana 13,000 coins, unapewa hiyo kitu utembee nayo hivyo for 7 days. Lakini heri hivyo. Heri hivyo. Si guys, ama namna gani? Heri hivyo, heri hata ujinice nayo kuliko kupea mtu 13,000 coins akufa. Ama namna gani? Ama namna gani guys? See, that is making sense. Si ndio? Heri hivyo manze. Heri hivyo. Heri hivyo utembee nayo hivyo na ni pesa ama ni coins? Ni pesa. 13,000 coins. Unapea TikTok 13,000 coins. Hey, because Kenyans they don't appreciate. Heri hivyo manze. Heri wewe usanyezane hizo coins zako ununue hiyo the thing, Enigma thing. Utembee nayo hivyo wake wake kwa live. Yeah. Juu hapo utakuja utuku yeye wewe na pesa yako ulinipea. Nilikulazimisha. After hiyo umetumia 4 million. Nilikwambia utumie ama? Nilikuomba. That is how it is it. Sawa sawa. Yeah. Haya, anyway. Maybe Enigma ni Snow White hapana. Snow White alisota hawezi kununua hata hiyo kitu. Hawezi guys, si kubaya. Snow White hawezi nunua kitu. I know Snow White. Snow White alisota. Get it from me. Snow White alisota vibaya sana. I know vibaya sana. Vibaya sana. Sawa. God above, we, koma God above. Ukijua God above ni nani? Hata gari anaendesha, hakuna gift anaendesha TikTok. Hakuna, hakuna bwana, hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna gari gifter wa TikTok mwenye najua ako hapa Kenya anaendesha kama ya God above, hakuna. So koma God above. We, hao ndio magifta. Gari God above anaendesha, hakuna gifter TikTok anaendesha, hakuna. Na kama huko unaenda kujiua. Hakuna, hakuna bwana. Hakuna. That is the life I want. Siwezi pea mtu, siwezi changia mtu hari ya kila mwezi na unatembea na mguu kuja Kenya unatafuta abanji wa kahaya. Evans ni aje? Na zaya TX. Hapo Ruiru ni how much? Sasa nipe TX 4. Hakuna kitu kama hiyo. Gari God above anaendesha, hakuna mtu TikTok hivi hivi anaweza nunua. Hakuna bwana. Hakuna, hakuna hata amenibeba nayo na si mara ya kwanza. Hakuna. Hata mimi niliogopa kuendesha ama na experience driver. Juu unaweza kuongesha hata hivi niambiwe kutengeneza ni 4 million. Naweza fanya nini? Ha? Guys, kuna gari tu ukiendesha siwezi kuomba. Wewe ni bebe tu. Ni bebe. Juu ni bebe hata ukilewa wewe enda tu nitakuguide. Juu unaweza kuongesha hata kamutaro unidai 4 million. Nitatoa wapi? Nitauza gari yangu ndio nikupe? Ama nitafanya nini? Right? Yeah. Hivyo. Kuna gari mimi ukiniendesha siwezi sasa kwamba hebu nipe nikwende. Wewe mtu anaendesha sijui what bana. Hata ile gari nimesahau jina yake. Siwezi kuomba nikikuongesha hapo kando. Memeka nikasema eti hiyo ni formula kutengeneza. Sawa. Haya. Hata hiyo haiwezi fika. Man, itabidi nimeuza yangu niende niuze shamba pia nimuongezee. Sawa. So that is life on TikTok. Give wholeheartedly. You see, let me tell you. You see, Rachel Otuoma, I'm sorry to use you as an example. You see, the way Rachel Otuoma was being gifted was Otuoma was alive. That was a wholehearted gift. Whether hakuanga na numbers, Rachel used to be gifted ile wholeheartedly. Whether alikuwa na numbers ama hakuwa na numbers. Manze, I used to like that. Unapata kuna watu 200, mtu anatuma lion. Kuna watu 20, mtu anatuma lion. Usiku wa manane kuna watu 5, mtu anatuma lion. That is the gift I normally appreciate. Rachel used to be gifted wholeheartedly. Huyo ndio mtu peke yake nimeona amegiftiwa TikTok wholeheartedly. Kwa kutoka ndani ya roho ya mtu. Unapata saa zingine atap tap na watu 40, mtu ametuma whale 5, mtu ametuma lion 2. That is the gift I'm talking about. Lakini hii ya kupata Cindy aanze kutoa makamasi na watu 7000. Mtoto wangu alifunga shule. Shule imefungwa, sina pesa, anataka pesa ya exam, sijalipa gari, sijalipa manson. Unapanda na Utasota. Utasota. I'm telling you. Utasota. Si wadaganyi guys. Utasota. I telling you. Utasota. Unapata sina lia hapo jaribu macho. Alafu nikajanja kana kutana na kapepa. Ni structure. Hii pesa yote itatoa wapi? 17,200. Nyumba yangu hata nataka kulipwa leo. Hao watu wanataka kuniua. Hapa ni alafu ni mjanja anaanza kusema wacha niuze gari. Wacha niuze gari yangu. Na nataka gari ya. Ukisikia watu wakisikia nauza gari, ha? Wakisikia okay. Ati wacha niuze gari. Ati wacha niuze gari. Sasa watu wakisikia nauza alafu nataka hii gari na hata 100,000. Alafu sasa kamutu bas, this is the time. Tukua tu 7.5 bas. Hapa sasa lazima nijulikane niko na pesa. Cindy up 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 up. Bye babes. Hey, nini mbaya? Watoto hawajalipa shule. Ni how much? 210,000. Oh, usijali, I will sort it out. Thank you. Alafu comment section immediately. Wow, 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 wow. Unafikiria eti umefika. Ha? Unafikiria sasa bas hapo sasa watu wanakufollow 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 wanakufollow. Hata ni comment section wanatokanga wapi na hiyo wow wow thing? Sijui wanatoanga hiyo kitu wapi. Immediately umesema tu I'm sorting it. Wow, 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 wow. Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. Unafikiria sasa umekuwa milionea, utasota. Tu kesho pia atalia. Kesho tu atalia asubuhi na mapema. Tena utapanda. Utasota. That is how TikTok works. Then they don't care. Utasota. That is how it works. Unafikiria analia hivyo leo. This is a strategy. Kesho tena atalia. Comment section watasema wow, wow, be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. My friend, utasota. That is it. That is why nimewaambia I know very poor gifters on TikTok, level 41, level 36 na mwingine level 33. Sitawahi wasahau. Nimeenda paka kwa boma zao, very poor. Hata kwetu afadhali. Lakini mtu anatuma lion kama kifagio. Vibaya sana. Utasota. That is TikTok for you. Sawa? That is TikTok for you. Kama mwezi gift venye mlikuwa mna gift Rachel Tuoma. Bwana, hakuna mtu amegiftiwa hii wholeheartedly kama Rachel Tuoma manze. She is the only person on TikTok mwenye alipatanga genuine gifts. Genuinely. Genuine gifts.
Bandana.
Lakini Idigori wako wapi? Hata kwa hakuna hata barabara ya kuingia. Ni level ngapi TikTok? Ha? Ni level ngapi YouTube? Kwa kile Idigori hata hakuna barabara ya kuingia kwa boma. Hako level ngapi TikTok? Wewe unacheza hii TikTok bwana. Cheza. Cheza na TikTok. Cheza na TikTok. Ati nini ilifanyikanga? People used to gift. For example, akina Chira, sorry, may his soul rest in peace. Chira also used to be gifted wholeheartedly. Wholeheartedly manze. Sweet. Una gift mtu asema wow, una gift. Siku hizi wana gift for show off tu. Ndio maana Malisafi na wablock huko asubuhi na jioni. Because Malisafi anajua at the end of the day hamtamgift. Hamtagoja watu 40,000 wakuwe viewing. That is it. Sawa. Kwa hivyo Snow White, we are very sorry that you are bankrupt. We are very sorry that you have nothing at the moment. Okay? We are very sorry, maze. We are very sorry. May God locate your pockets and add something on the pockets. Okay? German machine aje. German machine tumevurugana. Huyu mtu napenanga. Tumevurugana most of the time, lakini bado anakuja kwa live yangu. Sawa? Snow White, Mungu akuongeze kitu kwa mfuko yako. Please. Anyway, huyu kijana ako na birthday leo. Msifanye hapa mimi ni matajiri. Huyu mwenyewe hata sijui chakula ni lunch. Huyu ako na birthday leo. Say hi. Neuye. Leta hapa iPhone. Sema mambo hapa. So guys, my son has turned 36 months. It is 36 months since nilinya mamake. No. Hata si 36 months. It is 9 months plus 36 months. It is 45 months since nilinya mamake. But it is Kenem, mtoto wangu asiponunuliwa Pampers kwa jina yako, I swear. Kesho naenda sia kukuroga. I swear. Usipobaya hii Pampers kwanza wewe Kenem wewe. Na vile tumepiga vita na wewe. Guys, how Ni wewe naambia papas. Hawachani naye. Mzee naye bwana. Roga Kenemi hapana. Wewe Kenemi is a gentleman. Sende uokote. Ati help. Unaangusa gari ati help. Siwezi ku help. So he's turning 36 ati abai tuseme wa wow. He's turning 36 months he turned today 6 a.m. Alizaliwa 6 a.m. in the morning, okay? So unfortunately I'm raising him single parently. The mother decided to smile for men on camera akitap tap. I tried to solve the thing, but the friends were more important than me and the child. So we had to chase away, unfortunately. Okay? So I'm happy that I will have to deal with it. I will have to deal with my son here. Na vitu zingine sana. Sawa sawa. Yeah, you know, sometimes I have nothing to do. As a man, what you have to do is to raise the child in a scenario where the mother is not willing to do so. She has chose TikTok than any other person. So Howie, happy birthday to you, my son. I love you so much. You have now to grow knowing that life is not easy. Okay, I'm happy it has started as early as this. Okay? Yeah, so life has to continue. Kuvunjika kwa ndoa sio mwisho wa mtoto, sio mwisho wa maisha ya mtoto. Sawa sawa. If the marriage ends, it does not mean that the child will suffocate. Sawa sawa. Subsequent, hey, Lavender! Lavender! Kuja. He has a nanny, that is his nanny. Kuvunjika kwa ndoa sio mwisho wa maisha ya mtoto. Stop! Wacha usishike kiti. Ah. Like hizi ni kazi gani? What are you doing? Panguza mkono haraka. Unacheka na nani? Nyironga. Hebu panguza hapa, wewe ameshika na hiyo jam na hata hapo kwa hiyo nini? Kwa hiyo entrance. Hapo kwa ukuta. Alafu chukua kitu urudishe kwenye ulitoa. Tumeelewana guys? Yeah, sometimes life has to be like that. So sawa, maisha inakuwa hivyo na you accept. Hatuchangi, afisa mchango. My friend, me out sitaichangia mtoto wangu. Until we both die. I promise you and I swear with my grandmother's grave. Utangoja sana. Sawa? Yeah. So Hawi atagrow poa. I have to raise Hawi by force by fire. Okay? Siwezi mpeleke ushago. Kwetu I suffer and suffocated. Okay? Yeah, I suffered and suffocated at home. So siwezi ng'ang'ana maze. Siwezi ng'ang'ana nipeleke mtoto ushago ati nifanye malaya Nairobi. I can decide to do so. Ni wadinye hapa karibu wote. Ni dinye wajane wote, nani nani. Si ndio? But sasa for what benefit? To what experience? To what expense? Si ndio? Trufena Nyaralego. Yeah, that is my grandmother. Trufena Nyaralego. Umemjua aje? The late Trufena Nyaralego. That is my grandmother. Sawa. So I have to take care of him. I have to make sure that unaona siku hizi hata siingi live usiku juu usiku ni kusumbuana. It is a war between sleeping and playing. Sawa. So that is it. He is turning 36 months today. He turned today. So I'm happy God has given me a child and the marriage has left me with a child. Sawa. In the meantime, some of you are wondering mbona siwadinyi of late, niko na kijana mdogo. This boy hapa nikianza kuwadinya atapata chira. Where I come from there is chira na chira is real na inaua watoto. Wacha sasa uganga. Chira inaua watoto kuliko hata uganga. Uganga maybe inaweza kusotesha tu vile Snow White amesota. Chira inaua watoto vibaya sana. Nikikudinya hivi nikose ku make some good hygiene, kuoga nini? Amekonda hapa kidogo kidogo, fahau. Umetuacha bila sahau. Hivi ndivyo vitu tutakuwa tunacheza hapa. Sawa. So I have to be very careful. That is why unaona siku hizi niko na nyage na mbao mbao ovyo ovyo. Ukipatana mimi kwa barabara kama nimembao nielewe tu because yeah, this boy. Sawa sawa. Yeah, I met Base TV hatukuwahi dinyana because of this boy as well. Because tunaweza dinyana, tunaweza kupea quickie kwa gari. Nikifika tu hivi akisikia tu nimepark kwa gari huko, nimelock gari na alarm. Ameshakuja kwa mlango. Anakuja kunihug. Utamfukuza? Utamfukuza? Mtoto amekukimbilia kukuhug, utamfukuza? Siwezi. Sawa. So inabidi tu maze. Inabidi tu nikuwe careful. Umenipea saa zingine napataka tupeti tusafi maze. Rafiki yangu ni turembo. Yaani demu anataka tu nimdinye kwa gari. Lakini sasa nikimdinye kwa gari nitaoga wapi? Nisipooga nikuje tu hawi hivi. Ah!
Hivyo ndio maneno itaenda. Sawa. Juzi nimebeba petit fulani from a very toxic relationship to a new place of life. Kikanipendea tu kwa gari. Sasa mimi nikaanza kumwekea ile ngoma ya asiye kupendana wachana naye. Sasa akafikiria mimi ndio mtu responsible. Unaona? So siwezi deny of late. That is why niko na nyage hivyo because I'm raising a boy child. Huyu nikimguza tu hivi anaanza kukonda hivi akuli kidogo kidogo mpaka nitumane manyasi. Huko ushago niletewe. Lakini mzazi atakuwa ananiona aje? Mzazi atakuwa na, yani mzazi akisema madhe ketagino ibasi. Niweke kwa basi atakuwa ananibeba aje? Anasema kwani huyu jamaa hizi vitu nauza ama labda nimdanganye nauza. Juu kila saa manyasi. Niletee. Ya ile size tu. Shida kwani huyu mtu akona shida gani? Sawa. So mimi nimejoin team Arimis ya usiku wa manane, nafanya ile kitu napiga forearm. Sawa. Ya kunyonga ina dhambi, naweza mnyonga na akilia nimbebe kama niko na nini, niko na ngwethe kwa mkono. Sawa. So wacheni nilee hawe maji. Okay, with all due respect, mkini support ni sawa. Msipo ni support pia ni sawa. Okay? Yeah. Manyasi nini? It is a certain traditional herb. Mtu hata mimi, for example, let me give you circumstances under where manyasi works.
9,
And it is a very powerful one. Hakuna dawa inaweza shinda manyasi kufanya kazi. Hakuna. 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 There is no powerful medicine more than that. Na hakuna dawa inatibu hizo vitu. Hata uende Amerika hutaitibiwa. Hata uende India kwenye baba alikufia utakufia tu huko na wewe pia. That is the only remedy. Hakunanga ingine. Hakunanga ingine. Hakunanga ingine. Mtoto akishikwa na chira hata umpeleke hospitali gani? KNH, KU referral, KU you need teaching, where? Kia atakufa. Tumeelewana? It is called manyasi. Hatakufa hata umpeleke mpaka India. Akishikwa tu hivyo kidogo tu na hivyo. Sawa. So it is a traditional herb. This is circumstances where it works. One, nimekudinya, sijaoga. Nimekuja ni mtoto nikabeba mtoto. Sawa. Mtoto ataanza tu kukonda na kuhara, kukonda na hakuli. 4-5 days. Tumeelewana? Haya. Nimeoa Mjaluo. Sawa? Amenipiga na panti yake. Ama amenipiga na mwiko ya ugali.
1, 5, 6,
Sawa? Utakonda kama kifagio.
12,
I'm telling you circumstances where this thing work. Hiyo haina dawa. Hata uende KNH haina dawa. Cool Kid watafikiria mimi naongelea uganga. Cool Kid amko hapa. Amenipiga na sufuria.
2, 3, 4,
Sawa? Ama amenirushia chakula. Lawyers in the house or lawyers, you know what I'm talking about. Hakuna dawa, hata uende wapi hakuna dawa.
5,
Hakuna dawa. Haya. Mimi, bradhangu na bibi yake. Nimekula bibi ya bradhangu. Nikaenda kuwatembelea, akapakua kwa sahani moja hivi, tukakula kwa sahani moja hivi na bradhangu. Hata kama ni ugali tumeshare. Hiyo kwanza inaua kuliko hii ya mtoto. That one kills faster than this of a child. Siku mbili nimezika my mother's brothers, watatu of them. Through that. Alidinya bibi ya brother yake satanically, akaenda akakula. Akakula na brother yake kwa hiyo sahani. Hiyo haraka bwana, hiyo hata kwanza kuku. Ai bwana, bwana. Nimezika 3 of my uncles haraka. Haraka. Haraka sana. That one in our tribe kills you faster than thunder. Even thunder can strike and miss. Timira takataka. Wewe guys, those things Wajaluo wanajua wanamtaka. Itaua haraka. Anytime tu nimedinya bibi brother yangu. Nikaenda nikakula naye kwa sahani moja huyu brother yangu. Huyu bibi apike. Tukule kwa sahani moja. Haraka bwana, ane hiyo hata ainanga tio sijui nini. Na hakuna hospitali itatibu hiyo. Utatumia 1.2 billion US dollars kutibu kitu hautaitibu. You will eventually die. Haya.
5, 6,
Nimekudinyia bibi. Sawa? Ukikufa iti nimeenda kuchimba kaburi, nimko among those wanachimba kaburi, kaburi yako. That is why sitawahi chimba kaburi ya mtu. Sita, hata ya babangu siwezi chimba. Maybe nimewahi mkongea somewhere, maybe side yangu niligonga. Siwezi chimba kaburi ya mtu mpaka nikufe. Siwezi. My mother warned me never to carry that thing anachimba kaburi. Sitawahi chimba. Nimedinya bibi yako hivi. Wage. Ukisaaga nikuchimbie kaburi. Hata siku mbili. Hata siku mbili hazitaisha. Kaput. Siku mbili hata ni mingi. Hakuna kitu kingine. Kwanza kuku, si kuku inaua Wajaluo kila siku. Hebu uliza Wajaluo hapo. Kuna kitu wanaogopa kama kuku kweli? Hata waogopi Mungu. Ha? Hata waogopi Mungu. Kuna kitu Wajaluo wanaogopa kuliko kuku. Is there anything Luo fear like chicken? Hata waogopi Mungu. Kuku. Hey. Imeua wangapi? Imeua wangapi? How many of you? How many of my relatives nimezika juu ya kuku? Hey. Hey. Bwana, kuku is one of the most lethal animals. Kuku. Wajaluo wamekufa. How many Luos wamekufa juu ya kwanza kutoa boma, sijui kukula kuku kiango. Wewe. Let me explain circumstances that I know. Kuku inaua yani kuku is the most lethal animal Wajaluo wanaogopa. Ai bwana. That is why hakuna Mjaluo kuna kile anaweza kuja akule kuku kwako. For example, mtu amekufa. Sawa? Yeah. Mimi uliolewa. Sawa? Unaona venye sasa uliolewa. Unaona ile ya Sebi Cox. Si mlisikia sister ya Kothe ng'ombe zake ziliendewa. Do you know why? Do you know why sister ya Kothe ng'ombe zake ziliendewa? Ni hizo takataka. They know that that lawyer knows very well what he was doing. Watu ndio hawajui. Hata hiyo familia inajua kitu walikuwa wanafanya. Si waliendea ng'ombe zenye walipeleka mahari zote. Kuku ni moto ya kuotea mbali. Mtu akikuja kule kuku kwenyu. Sawa? Or kosechamo gweno. Onge or moro amora manochamo gweno kuro. Kama umeolewa for example, wacha tuanze kuku ya marriage. Nikikuoa, niende nikule kuku kwenyu. Hakuna mwanaume yote atakaye kuja kula kuku kwenyu. Na akikula tu hivi pa. Hakuna ingine, hiyo hata yeye atikaangi. Haraka. Haraka. That is why hakuna mtu anaogopa mahari kama msichana Mjaluo. Hawezi peleka mahari mjinga mjinga kwetu. Hata sister yangu alipatana na jamaa fulani hapa. Nini akupeleka? Hakuna bwana, hakuna. Anakuambia wacha ikae kwanza tujuane because kuna wanaume wanaharakisha twende kupelekea mahari. Bwana yako wa kwanza akishakula kuku kwenyu, hakuna mwanaume mwingine atakaye kula kuku kwenyu. Akikula ataka hiyo siku. Hakuna kitu. Bwana, kuku inaua Wajaluo guys kuliko ukimwi. Ni venye tu hamjui hizi vitu kwa kijiji. Enda kwa kijiji uambiwe. Kuku inaua Wajaluo kuliko ukimwi. Kuku hii, kuku unachezanga nayo kuku hii, this one chicken. It is killing Luos more than even HIV. Inawaua vibaya sana. Haraka. Haraka. Kwanza ukipata familia hazina mtu mzee ama mama mzee mwenye anajua hizi vitu. Kuku inaua Wajaluo kuliko ukimwi. That is the fact. That is a fact that I know. Nimelelewa ushago. It is a fact. Kuku inaua Wajaluo kuliko ukimwi. Kuku hii, kuku mnaona hapa. Kuliko ukimwi. Gwen, mimi sikulai kuku kwa mtu. Siwezi kula kuku. I told my never to eat chicken in your house. Siwezi kula. Nitakula kwa kibanda. Kuku inaua Wajaluo kuliko ukimwi. Hakuna kitu kingine. Vibaya sana because unakuja kukula kuku kwetu. Sawa, for example, let me explain another one. Unajua kutoa boma. Hii kutoa boma. Yenye naenda kutoa boma for example. Sawa? Kutoa boma imeua wazee wengi kwetu kuliko any other disease. My own father's mother, Ukelo Kaliete, died because of kutoa boma, kwenda kukanyagia. Kwenda kukanyagia msichana wake natoa boma, ameolewa pahali. Hizo gweno za kutoa boma mnajua ni nini? Bwana, kuku ni baya bwana. Mi bwana, mi am raised ushago, I know a lot of things. I know. That's why nikiwaambianga uganga inafanya kazi, inafanya kazi. I'm a typical Luo. Raised And nurture. Nimekuja Nairobi 5 years ago when I was meeting this lady. I came to study this along Thika Road. I came 5 years ago. Nimekuja Nairobi hapa. Nimelelewa ushago yo. Pu na hiyo kora yote. Nimejulia ushago. Hakuna kitu sijua. Kutoa boma ni nini? Sikia ingine. Sikia ingine hapa kutoa boma ni nini? Wakamba unajua wanajenga kwa compound ya wazazi. That is your permanent house. Si hivyo ndio mnaishi? Wakamba wanajenga kwa Wakamba sijui wanaishi aje. Yaani compound ya mzazi ndio unajengea. Hivyo wewe umeshatoa boma. Ha? Bwana, Nyanza region kuku ni very dangerous. I'm promising you. Nyanza region kuku inaua watu kuliko ukimwi. Hawatawahi kuambia. They will never tell you. Yes, hawatawahi kuambia. Wakamba wanatoanga boma aje? Kwa compound ya mzazi ndio unajenga hapo, done. Utaishi na familia yako yote mpaka mzeeke hapo. See, that is how Kambas live. And some Kisiis also. That is how they live. Ha, nimeona wengine huko, I have friends in Ukambani. I visit Kitui every day like. Hivyo tu ndio wanaishi. Mama ndio nyumba ya madhe, fence, nyumba yangu, fence, done. Na Kisii pia. Kwetu. Guys, traditions, those things are very serious, manze. Ni vile tu huwezi jua. Oh, huwezi jua manze, huwezi jua. Sawa? Unless ulelewe ushago. Vitu ni moto kwa ground, moto sana. Unasikia mtu amekufa. Hey, nimeua huyu mtu, si alikuwa tu sawa. Alienda kakanyaga something. For example, usiambie mtu. I have a friend of mine here. Sahi ni mimi nilimtishia manyasi kwetu. Alinipea 15,000 just for that. Alienda kalala na mtu mwenye bwana yake kwa mochari. Ukilala na mwanamke yeyote yenye bwana yake hajazikwa, wacha after kuzikwa na kuja hapo, bwana yake hajazikwa. I don't know what happened. Alikuwa anadinya udem before the husband died. So even while the funeral arrangement were going on, alienda kadinya huyo mwanamke. In one of those days, mama alikuwa, baba alikuwa kwa mochari. Sasa hii kitu imebaki kwa mwili yake ni kichwa imebaki, mwili yote imeenda. Kama sio manyasi yenye ameoga nayo. Alipay 50,000. I charged him expensively. I charged him, guys, if you want manyasi, just call me. I charged him expensively. Yes. Because he was dying. Alikuwa 2 days away from death. Kichwa ndio ilibaki. Kichwa ndio ilibaki. Sasa ameanza kukunona. Kichwa ndio ilibaki. Usipooga na manyasi. Hai. Ka! Hiyo hata nilikuwa namwambia sitaambia mtu ni imemuua. Sawa. That is what happened. Alienda kalala na huyo baba, huyo mama, babake alikuwa kwa mochari. It is the same way. You see guys, na usiambie rafiki yako. Unaona utu tusichana wako hapa Mirema, wanaangukia baba kila siku. Most of them wanakondanga kwa nini? After kudinywa na most of those men. Wanakondanga kwa nini? Eh? Mbaba akizika bwana bibi yake lazima atoe hiyo inaitwa chola sijui what na mwanamke mwingine, the same to a woman mwenye amezika husband. The first person kulala na yeye. Sasa hawa tupetita tujuangi, tupetita na vile tu bra tuko hapa. Tumeweka bra hapa unapata quiver. Tate, Zazi, buy me Jack Daniels. We. Sio kuzuri hapa nje. Sio kuzuri venye mnafikirianga. Haujaiona? Rafiki yako amekonda tu all of a sudden. Hujaiona? Ha? Haujaiona? Hamjaona? A friend of yours amekonda all of a sudden. Na shida ai nani? Rachel. Mary. Judy. Kai. Kate. Ni nini? Na si ukimwi. Yes. Si ukimwi. Si ukimwi.
And Joy one.
Si ukimwi. Hey. Naona guys, mi si ati sikunywangi pombe, but I visit some of these local clubs a lot in the middle of the night. A lot. Na nikipiga tu maround, ukiwa na gari usiku is safe to drive. You visit these streets. Hii barabara inaendanga wapi? Leo nitaifuata. Unajipata Al Capone. Jee, pale unakaribishanga na tutiti tuko nje zazi. You wanna buy Jack Daniels tonight? Hey. Hakuna klabu iko na waiter warembo kuliko Al Capone. Iko. Iko. Ni gani? Inua mikono kama iko. Hey.
Hey, hey, na hiyo nani? Nani anajua? Nani anajua club iko na waiter warembo kuliko hii tiki inaitwa Al Capone, sijui Al Capone, sijui what. Ni club gani hiyo? We. Pale kupewa kazi ni urembo. Urembo big time. Bwana. I'm like, si nikuoe tu. Nitakulipa hii pesa nalipo hapa. Hata hizo quiver za Kilimani ama hii quiver ingine iko hapa Mombasa, what? Mombasa Road. Yes, daddy. What do you want? Sasa baa imefanya nini? So inakuanga hivyo. Wewe unaangukia ukifikiria eti umepata mbabas. Huh? Ati umepata mbabas. Eti sasa umeangukia. My dear friend, chunga sana. Most of these men, hebu acha nichukue. Ah, neo mera nisogea hapa na nunu zako.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.